Hakuna tatizo, ni hali ya mchezo na mpira siku zote matokeo hayo yanapokuwa yametokea lazima uyakubali. Unaweza ukacheza vizuri lakini bado matokeo yakawa tofauti na ulivyotarajia. Lakini kikubwa ambacho napenda tu kuwaeleza bodi ya ligi TFF ni kujaribu kusimamia hizi kanuni vizuri, kwa maana kwamba makosa ambayo yanafanyika yakagharimu upande mmoja yanaweza yakaondoa morali za watu, yakaondoa uwezo wa watu, yakaondoa imani katika kile ambacho watu wanakiamini. Nikimaanisha kwamba wale wanaotafsiri sheria 17 za soka wajitahidi kuzitafsiri vizuri. Haya ni mashindano, huu ni mpira wa miguu, ndo tu kwanza tumeanza. Sasa tukianza kwa kusonda watu kwa kushindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, kwa kweli ni jambo ambalo litasikitisha sana, litasikitisha sana. Nina matukio kadhaa ambayo pengine yananifanya nizungumze hivyo. Ukiangalia goli lile lililofungwa kwa upande wetu na ikasemekana ni offside, nendeni mkajaribu kulirudia tena, kulitazama, muone ukweli wa offside hiyo au kulikuwa na kitu gani. Lakini pia kulikuwa na tukio jingine, mchezaji wetu alichezewa rafu. Alivyochezewa rafu, bado tulikuwa katika umiliki wa mpira na tuko katika nafasi ambayo inaweza ikatupatia chochote katika namna ambavyo mpira ule ulikuwa. Lakini mwamuzi alipiga filimbi akapeleka kule mpira ulikotoka. Nini maana ya advantage? Na ni refa ambaye anaelewa, ni muda mrefu yuko katika maamuzi haya. Ligi ni nzuri, ligi ni tamu, ligi na ushindani, lakini tutazame namna tunavyoisimamia. Tusianze mapema na ligi ikaonekana kwamba pengine kuna waliopangwa kupata matokeo chanya pale wanapokuwa wanayahitaji, hata kama uwezo wa kuyapata hawana.
MASAU Bwire, tangu umefika Dodoma jana tunasikia watu wanazungumza kuhusiana na wewe kwenda Simba. Hebu liweke sawa hili. Kuna wewe na Simba tayari mmekwisha malizana au kuna lipi ambalo linaendelea? Maana wanasema Simba wakimaliza mchezo wao wanakutambulisha rasmi.
Simba watasema. Asante.